وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. Aya ambayo tumetangulia kuisoma inapatikana katika Surah An-Nisa aya 59. An-Nisa aya 59. Aya hii ukiitazama imemwajibisha mu'min anatakiwa awe vipi katika imani yake na maisha yake kwa ujumla. Aya imeanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamin, atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtiini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini na wale wenye madaraka au wenye mamlaka miongoni mwenu. Hapo ukipiga mstari utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mu'min maisha yake salama, maisha yake mazuri duniani na maisha yake mazuri baada ya kuondoka duniani. Hapa mu'min anafundishwa awe na taa, awe na utiifu, Kiswahili tunasema awe na utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatii wale wenye mamlaka miongoni mwenu. Aya haikuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kitakuleteeni tabu mkavutana nyinyi katika kitu fulani, mkavutana, huyu anasema hili, huyu, yani mkagombana, mkapata utata katika kitu fulani au jambo fulani, nini hukumu ya jambo hili? Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Mwenyezi Mungu anasema farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, manake huko mtapata suluhisho. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Hapa kuna sharti imekuja, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mnaamini siku ya mwisho. Kama imani yenu iko hivyo, basi matatizo yenu yote yapelekeni kwa Mungu na Mtume. Kwa lugha nyepesi ya haraka haraka inaonesha kwamba asiyemwamini Mungu na Mtume huwa hataki suluhisho la matatizo yake litatuliwe na Mungu na Mtume. Ndiyo maana yake, kwa sababu imeeleza aya alafu imekuja sharti ya kwamba ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu na Mtume, basi mambo yenu yote yapelekeni kwa Mungu na Mtume, huko mtapata suluhisho la matatizo yenu. Allah akamalizia akasema dhalika khairun, kufanya hivyo ndiyo kufanya bora kabisa, ndiyo kufanya vizuri kabisa.
Wa ahsanu ta'wila, na ndiyo mwisho mwema. Aya hii lau kama waumini wa leo, Waislamu wa leo wangejishughulisha kuisoma aya hii na kuifanyia kazi, basi kama sikuondoka matatizo yote kwa dunia ya leo, maana yake tungepungukiwa na matatizo mengi kama tungekamata vizuri aya hiyo. Chukua mfano, mifano tuko nayo mingi. Mambo mengi katika familia yanayotokea mengi tu, na kila mmoja na familia yake anajua ameguswa na nini katika familia yake. Utaona kuna watu katika hiyo familia hawataki kusikia la Mungu wala na mtume. Basi mgogoro unakuwa mkubwa na mpaka suluhisho linakosekana. Mwisho wa siku utasikia watu wamekwenda polisi, wamekwenda mahakamani. Hawa wana Mungu na mtume wao wameshindwaje kumaliza mambo haya? Matatizo ya ndoa, Mwenyezi Mungu ndio aliyoleta mfumo wa ndoa, ishini hivi, ndiye aliyeleta utaratibu wa maisha ya ndoa, akamleta na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba umma huu usipotee, ufuate utaratibu huu. Ndoa ile ile aliyoipanga Mwenyezi Mungu, anatokea mtu mwingine anakosoa, anasema hatuwezi kuchukua hukumu hiyo. Ndio maana matatizo yanakuwa mengi, mambo yanakuwa mengi. Huko tunakokaa sisi kuna mambo mengi yanatokea. Kuna siku moja nilipewa taarifa kwamba ndugu yangu tu wa karibu kaniambia twende kwenye ndoa tukahudhurie, lakini inafanyika Mbagala ndoa hiyo. Nikamwambia bwana, umeniambia ghafla, ungeniandaa mapema basi ningefatana na wewe kwenda huko, lakini kidogo naomba udhran, nimeshindwa, nisamehe. Lakini wakati tunaagana akaniambia, bwana, nikuulize kitu bwana, huyu binti anayeolewa huyu leo, huyu aliolewa siku za nyuma akaachika, lakini ile eda ambayo nyinyi mashehe mnasema haijakwisha, leo anaolewa. Tunasema sisi tena, wala si Mungu. Nikamwambia mimi huko siendi na wala hawanijui hao watu. Wewe kwa kuwa unakwenda, nenda kaseme ndoa hii haiko sawa, imebatilika, ngojeni amalize eda huyu. Sasa Mungu aliweka utaratibu wa eda huo, kwa nini sisi hatuufati? Matokeo yake tunagonganisha mambo. Anaolewaje? Pengine ana ujauzito wa yule aliyemwacha. Mtoto atakuja kuzaliwa ndani ya ndoa hii ya pili wa nani? Mungu anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkitatizana na jambo nyie lipelekeni kwa Mungu na mtume, mtapata suluhisho lake. Sisi tunatumia akili zetu. Kama wenyewe washapendana, unawachelewesha vipi? Waozesheni tu. Huyu lakini yupo kwenye eda, imalizike ile eda. Lakini wakati mwingine mwanamke anapoachwa akiwa yuko ndani ya eda, mume anaweza akarejea, hana kizuizi, sheria haimzuii kurejea mke wake. Haya, sasa anataka kuja kurejea, anaambiwa ai, keshaolewa. Huyu mwanamume anaweza kusema lakini ana ujauzito yule. Lakini ukiachana na swala la ujauzito, kwa nini watu wamevunja sheria aliyoiweka Mungu kwa matamanio yao? Matokeo yake migogoro inakuwa mikubwa, kwa sababu watu wamemwacha Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukienda Ahzab 36, Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Suratul Ahzab aya 36. Angalia vizuri aya hiyo.
Mwenyezi Mungu anasema hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike wanapokuwa na jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameshahukumu jambo hili, hukumu yake ni hii, eti hawa waumini wakawa na khiari katika jambo hilo la Mungu na mtume. Mungu kasema hivi, ndio hivyo hivyo, habari zimekwisha. Mtume kasema hivi, habari zimekwisha. Huyo ndiyo Muislamu aliyoambiwa atiu Allah wa atiu Rasul, mtii Mwenyezi Mungu na mtume. Sasa Mungu anasema muumini wa kweli awe mwanamume au mwanamke hawezi kuwa na khiari katika jambo lolote wakati Mungu na mtume washahukumu jambo hilo. Hawatakiwi kuwa na khiari. Mungu anamalizia asema, man ya'si llaha wa rasulahu, yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, huyo amepotea upotevu uliokuwa wazi wazi kabisa. Hebu angalia katika jamii zetu, wangapi tumepotea. Ukimwambia mtu jambo la Mungu ndio umemuudhi. Ukimwambia mtu Mungu anasema hivi katika hili, sawa bwana wewe, sio dunia hii. Dunia hiyo ishapita, mambo ya Mungu, mambo ya mtume zamani, sio leo. Huyu akiumwa ukucha tu anamjua Mungu siku hiyo. Ya Allah, ya Rabbi, Mola wangu jamani jamani, pelekeni hospitali jamaa. Si ndio Mungu huyo alikuamrisha 1 2 3 ukapinga wewe, leo unamjua kwa sababu unaumwa. Kumbe ile afya ndio ilikupa jeuri. Tukae kwa tahadhari. Na familia zetu lazima wajue masomo haya kwamba Mungu ni nani, na akisema hakuna mtu wa kubomoa jambo la Mungu. Angalia sasa hivi ziko ndoa ambazo sizo alizopanga Mungu. Kuna migogoro huko haina majibu. Ndoa ambazo Mungu hakuzipanga tunazo, zipo. Ndoa za kimila, ndoa za bomani, sizo alizoleta Mungu, ni fikra zetu wenyewe tumeweka. Huko kuna migogoro haina majibu, lakini wallahi ingefatwa ile mpango wa Mungu basi majibu yapo. Huku kwenye Qur'ani kila kitu kina majibu yake. Hawa bwana wanagombana, watauana hawa. Mungu asema kama wameoana kwa wema waachane, wasije wakauana. Lakini ziko baadhi ya dini ukioa ndio umeoa. Huyo mwanamke atafanya anavyotaka, ndoa hiyo haivunjiki. Hawa wakichinjana hawa utawafanyaje? Lakini Uislamu unasema hata mwanamke akiachwa, sheria inasema ile eda akae mle ndani kwa mume wake, nyumba ile ile. Lakini kama hakuna usalama, basi watenganishwe. Ataambiwa yule binti, nenda nyumbani kwa wazee, hali hapa ni mbaya, subiri eda yako, kama yatazungumzika inshallah utarudi, kama hayazungumziki utaachika, talaka itakuja huko huko. Huyu ndio Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, akatujua, akatuwekea utaratibu wa maisha yetu. Sisi tunakataa leo, matokeo yake yanatokea mambo, majibu yanakuwa hayana. Mfano, watu wameoana bila utaratibu ya dini, haukufuatwa utaratibu wa dini. Watoto wakizaliwa, mgogoro unaanzia hapo. Wanani watoto wao wanakwenda kwenye dini ya nani sasa? Na wakikua hawa watoto huwezi kuwapangia, kwa sababu hawa hawana kitabu kinachowaongoza kwenye maisha yao. Utawaambia nini? Anakuambia mimi bwana, babangu Muislamu, mamangu sio Muislamu. Sasa na mimi nimechagua si momote humo. Kwa hiyo usiniletee mambo mimi ya Mungu kasema, sijui nani kasema. Dini za wazee bwana, mimi maisha yangu bwana naishi mwenyewe ninavyojua bwana. Nimepata najijua mwenyewe, nimekosa najijua mwenyewe. Habari ya Mungu, manake wenyewe wazee hawaelewani, kila mmoja na dini yake. Wewe unataka kunishughulisha mimi? Ukienda kwa mama atakupa mipango ya dini yake, ukienda kwa baba anakupa mipango ya dini yake. Sasa mimi nifuate wapi? Nimeamua si momote. Kumekosekana suluhisho kwa sababu watu wameacha utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wakifuata utaratibu, mizozo inayotokea, agizo la Mungu irudishwe kwa Mungu na mtume wake, huko kutafanyika sulhu na matatizo yote yatakuwa yamepata njia. Kwa sababu raha ya Uislamu haulazimishi kwamba lazima iwe hivi. Ikishindikana basi. Tunaswali hapa msikitini, huyu mwingine mgonjwa hawezi kusimama, Uislamu unamwambia basi atakaa. Hakuna lazima usimame. Itakuwa huo sio mpango wa Mungu. Sasa hiyo mipango ya watu. Huyo hawezi kukaa, mlazeni, ataswali akiwa kalala. Anaweza kukaa juu ya kiti, basi na aswali. Anaweza kukaa chini, aswali hapo alipokaa. Uislamu siku zote huwa unatoa nafasi ya mazingira ya mtu. Zaka ni nguzo baada ya swala, ni nguzo, lakini Mungu kasema watu wenye viwango fulani watoe. Wewe kama huna, hana shida Mungu na wewe. Kadhalika funga, kuna wagonjwa wanaweza kufunga, hawawezi, waacheni. Kama tunataraji watapona, basi watakuja kulipa huko. Lakini kama ugonjwa wenyewe umeshachanganyika na umri, hatutarajie kurudi kijana tena aje kulipa, basi lipeni fidia. Hakuna ile kung'ang'aniza katika Uislamu. Kila kitu kimewekwa njia nzuri ya kupata nafasi mtu. Hija pia Mwenyezi Mungu atuambia mwenye kuweza aende, asiyeweza basi. Sasa Uislamu una majibu ya kila jambo. Ndio maana Mungu hakuwa anatupenda. Aya hii ya 59 akasema mkipata tatizo lolote lipelekeni kwa Mungu na mtume, huko mtapata suluhisho la matatizo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kurejea kwake katika kupata masuluhisho ya matatizo yetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.